Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei ameonya wataalamu wanaohusika na ufisadi na matumizi mabaya ya fedha katika Shirika la Kitaifa la Nyumba NHC, akisema kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi yao. Koskei alisema haya katika sherehe ya 70 tangu uzinduzi wa shirika la NHC katika ukumbi wa Bomas.
Shirika la Kitaifa la Nyumba NHC limezindua rasmi mpango wake wa kimkakati wa miaka 5 unaolenga kutekeleza kwa ufanisi utoaji wa nyumba nafuu kwa Wakenya. Kwa mujibu wa mpango huo, utekelezaji wa mchakato huo kote nchini utagharimu shilingi bilioni 353.9. Shirika hilo litaongeza shilingi bilioni 316.7 kutoka vyanzo vya nje ambavyo vitajumuisha ushirikiano, kodi ya nyumba na ushirikiano wa kimkakati, shilingi bilioni 12.9 kutoka mikopo ya benki na salio la shilingi bilioni 24.3 litapatikana kutoka vyanzo vya ndani.
We are dead serious about fighting corruption. And it's about time that all professionals should really step forward and be counted in fighting corruption. And does not require much. You just stick to your code of conduct. Be faithful when you are generating your BQs, when you are designing structures. Be faithful to the cause when you are supervising the construction or the coming up of those structures.
Kwa mujibu wa mipango hii, Katibu Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei alionya kuwa serikali itachukua hatua kali ili kupambana na ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma miongoni mwa wataalamu wanaoshirikiana na NHC. Mradi wa nyumba za bei nafuu umekuwa na changamoto kadhaa hasa kutoka kwa upinzani ambao ulidai kuwa utekelezaji wake unakiuka katiba na kusababisha Mahakama Kuu kusitisha ukusanyaji wa kodi ya nyumba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa NHC Yusuf Chanzu, madai haya yana msukumo wa kisiasa yenye nia ya kuchelewesha utekelezaji wa ajenda ya Kenya Kwanza ya bottom up. NHC inakusudia kubadilisha nyumba za kitaifa zilizopo kwa miundo ya kisasa kwa kutumia mitindo ya teknolojia EPS katika ujenzi ili kuongeza ufanisi wa mradi huku ukipunguza gharama na muda wa kukamilisha ujenzi.
I want to assure Kenyans that some of our estate is old. You are going to see a lot of reinvigoration, urban renewal, uplifting of our estate, a bit of facelifting, and of course, some of the estates will bring them down so that we can build new structures which are actually more densified.
Hata hivyo, serikali za kaunti zinahimizwa kutenga ardhi itakayotumika katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kuepuka kuingiza siasa katika ajenda ya nyumba. Anyango Sylvia, KUTV.